Wa Rais, mniwie radhi leo mimi nimekuja na kodi ya Kiyanga. Unajua Yanga wanapeperusha bendera sasa hivi ya nchi yetu, lakini Ally Kamwe akaniambia kwamba leo press conference nyewe mnakuja kifainali kifainali ya CAF ya kombe la shirikisho, sio? Hongereni sana makamu wa rais ndugu yangu Arafat, ndugu yangu Ally Kamwe. Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii leo. Tangu tumefuzu wa Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, imekuwa ni mfululizo wa furaha, wa burudani, na tukijumlisha mambo mengi ambayo nchi yetu inayafanya kwa sasa, kwa kweli imekuwa ni burudani juu ya burudani. Kwa hivyo kwanza, kwenye hatua ya kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba kuwapongeza kwa dhati timu ya Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo mmetuwezesha Watanzania kung'ara Afrika. Leo Afrika nzima inazungumza Yanga Afrika, si ndio hivyo?
Kabisa.
Kwa hivyo kucheza fainali halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee pongezi zake za dhati. Amewapongeza hadharani kwenye mkutano, lakini ameniambia utakapokuwa unakwenda kukabidhi fedha, rejea pongezi zangu kwa Yanga na salamu zake za kuwatakia kila la heri kwenye mchezo wa fainali mtakaocheza mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa pili kule Algeria. Kwa hivyo tarehe 28 na tarehe 23 Yanga Afrika, na tarehe 3 samahani, tarehe 28 ya mwezi wa 5 na tarehe 3 ya mwezi wa 6 Yanga Afrika, mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo na nyinyi na anawatakia kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Unajua kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi wa 5 iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndio nyumbani ndio tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine, milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima tuende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Je, mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants, Jamaa mpaka leo wanaoweseka huko. Yaani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa. Fedha ya Yanga inakwenda kwenye mfuko wa Yanga pia, si ndio hivyo?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo, leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa na kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali mkabidhi makamu wa rais au itifaki nasemaje, itifaki ya Yanga nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais.
Mkabidhi.
Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili.
10.
Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia.
Jamani, mzigo huu hapa wa mama.
Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60.
10.
Yaani magoli matatu. Yaani zikipungua sana makamu wa rais. Tarehe 28 natamani, waambieni wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana.
Njoo na 80.
Nije na 80, magoli 4. Jamani, kila la heri, mimi nadhani nimemaliza. Niwatakie kila la heri Yanga, nikae. Niwatakie kila la heri Yanga, mchezo mwema wa tarehe 28. Siku hiyo na mimi nitakuwepo, na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi, na niwapongeze, si vibaya, niwapongeze pia kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Najua mmetoa, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila la heri na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yoyote ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa kila la heri Yanga.
Hapo kwenye kuchangamka mheshimiwa, tumia neno kujifunza.
Ali anasema timu nyingine zijifunze. Kila la heri. Mungu awabariki sana. Sawa, na mimi nimemaliza. Kwa hiyo nitoke na begi langu nisije nikakosa begi la kubebea siku nyingine.
Tunayo makubwa zaidi yani, si ndio?
Aha.
Ile halitaingia 80.
Hii 80 ingie kweli. Waandishi wa habari, Jumaa tarehe 28 nitakuja na begi tofauti na hili. Makamu wa rais ananiambia halitatosha. Kwa hiyo ili niwe na sio chini ya 80 lazima nije na begi kubwa, sio?
Lipo la Yanga kubwa tu.
Lipo kubwa la Yanga. Basi nitakuja nalo. Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, waandishi wa habari asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kila la heri.
Inabidi mzigo usogee karibu.
Kama hivi unahusisha sekta ya michezo, bila shaka kitu cha kutegemea ni hela, na kwa kuwa Sigwa alituambia mama hana mbambamba, hela zake huwa zinatoka hapo hapo, hazina kona kona.